Waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 na 2008 wametoa wito kwa wale watakaoshindwa kwenye uchaguzi mkuu ujao wakubali kushindwa na kuwaunga mkono washindi na kuendeleza ajenda ya maendeleo ya nchi hii.
Chini ya shirika la watu waliopoteza makazi nchini KIDPO, mabalozi hao wa amani walisema kuwa nchi hii haijaimarika kikamilifu kutokana na misukosuko ya kiuchumi iliyosababishwa na janga la COVID-19 na uchumi ungali hafifu, hivyo basi hauwezi kuhimili changamoto zaidi.
Kupitia kwa mkuu wa shirika hilo Peter Tena, wanachama hao waliibua wasiwasi kuhusiana na habari za uongo zinazoenezwa na watu dhidi ya tume ya IEBC. Wakati mkutano wa shirika la watu waliopoteza makazi nchini, wanachama waliamua kushirikiana na maafisa wa usimamizi wa serikali ya kitaifa na viongozi wa kidini katika kueneza jumbe za amani na uwiano wakati na baada ya uchaguzi mkuu juma lijalo.
We know there are civil servants who are willing to give a fair election. We know they are there, our brothers and sisters. And I tell them wherever they are, all the civil servants, join us all in that election, that we get a fair election once and for all. And we put all these things of rigging election and violence behind us.
Wakati huo huo, baraza la wazee wa jamii ya Wakikuyu limetoa wito kwa vijana kudumisha amani na kujiepusha na wanasiasa wanaoinuia kuwatumia kuzua ghasia wakati wa uchaguzi mkuu wa juma lijalo. Wazee hao waliosema kwamba wataongoza katika kudumisha amani wakati na baada ya uchaguzi waliitaja nchi hii kuwa kubwa kuliko mtu yeyote binafsi.
Vijana wa Kenya tuweke usalama, tujue kuna Kenya leo, kutakuwa na Kenya baada ya tarehe 9 na kutakuwa na Kenya hata muda mwingine. Kwa hivyo sisi wazee, ile kitu tunauliza kwanza vijana, usitumike kwenda kutoa vurugu, maanake hii ni nchi yako.
Na katika eneo la North Rift, viongozi wa kidini, watetezi wa amani na mashirika ya kijamii yametoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kuwa watulivu kabla ya uchaguzi mkuu wa siku ya Jumanne, licha ya vijikaratasi vilivyosambazwa katika eneo la Rift Valley.
Wacha tupige kura kwa amani na tupende jirani. Kura yako ni siri yako, usipige mwingine kwa kupigia mtu mwingine kura. Mwenye atashinda ni God chosen, na mwenye ata lose, let's accept defeat.
Kadhalika walitoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua kali dhidi ya wale wanaohusika katika usambazaji vijikaratasi hivyo huko Rift Valley. Na katika eneo la Nyanza, mbunge wa Kisumu Magharibi Olago Aluoch ametoa wito wa amani miongoni mwa Wakenya akisema kuwa Kenya itakuwepo hata baada ya uchaguzi. Vile vile alitoa wito kwa wale ambao hawataridhishwa na matokeo ya uchaguzi wawasilishe kesi mahakamani.
We must maintain peace so that we go to elections knowing that we have one Kenya. Differences that we have politically should not divide us and make us fight. Deep inside myself, having gone through the election violence of 007, 008, I am sure we shall not repeat the violence again.
Hatimaye, waziri wa mazingira Keriako Tobiko amemkosoa naibu rais William Ruto kwa kudai kwamba machifu wanatumika katika majaribio ya kuiba kura kwenye uchaguzi wa Jumanne. Akiongea mjini Kajiado alipozindua miradi ya maendeleo, Keriako alipuuzilia mbali madai hayo akisema kuwa machifu ni watumishi wa umma wanaowahudumia Wakenya. Kadhalika, aliwahimiza maafisa hao wa utawala wawahimize Wakenya katika maeneo yao kujitokeza kwa wingi na kupiga kura. Elvis Otieno, Dira ya Magwiji.